Kuombe sasa Mheshimiwa Sheikh Alhadi Musa Salum, ni mwenyekiti wangu kwa sababu na mimi ni mpenzi wa Yanga, ni kuombe uweze kuhudhuria na kuweza kuzungumza na kutoa salamu zako. Wewe ni shekhe bingwa, karibu katika ubingwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah alladhi 'allama bil qalam 'allama al-insana ma lam ya'lam. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-qa'il innama bu'ithtu mu'alliman wa ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi wa hafla hii, kaka yetu Dr. Taha Adam Taha, meneja utahini na utunuku NACTVET, ukimwakilisha katibu mkuu kaka yetu Adolf, tunakushukuru sana kwa kuhudhuria kwako. Sheikh wetu Auni Rastam, makamu mwenyekiti wa IDF, Sheikh Adam Mwenyepingu, shekhe wetu wa wilaya ya Ilala na mwenyekiti wa jumuiya ya walimu wa Qur'ani katika mkoa wa Dar es Salaam JUWAKUTA, mzee wetu Sheikh Abdallah Matulanga, mzee wa Jai, mzee wa BAKWATA, vyeo vyote ni vyako, tunafurahi kukuona. Ustadhi Buhero Isa Buhero, muhasibu wetu, mzee wa fedha, kaka yangu Isa Lamudi, nimeambiwa hapa kwamba ni mwananchi mwenzangu, lakini Sheikh Abdallah, kwa niaba ya wamiliki tunakushukuru sana. Wazazi wenzangu mliopo hapa, wanafunzi wetu ambao leo tunawaaga rasmi na wale ambao tumekuja kuwaaga kwa ujumla wetu na kila aliyopo katika mahafali haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, mahafali hii kama ilivyoelezwa, tunawaaga vijana wetu wa kidato cha sita wa Ilala Islamic, Kunduchi Girls, Al-Haramain na Kinondoni Muslim. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ametuwezesha leo kufanya mahafali haya ambayo yalikuwa yafanyike tarehe za nyuma, lakini kutokana na mazingira ya mvua, unakumbuka tulibadilisha tarehe na hatimaye yamepangwa tena kufanyika leo na yamefanyika katika mahala kama hapa, mahala ambapo ni finyu kidogo, maana nilipotoka huko nje nimeona watu wanavyopata tabu, wako wengi na hawatushuhudii hapa kwa macho ya kawaida. Mimi ningewaomba sana wenzangu na uongozi, ni bora next time turudi uswahilini kwetu, turudi uswahilini kwetu, maana hata wale watoto walivyokuwa wakiruka hapa moyo wangu ulikuwa unataharuki, asije akavunjika mtu mkono. Lakini bwana, turudishe mchangani kule. Kwa hiyo ni jambo jema kwamba leo tunawaaga watoto wetu wa kidato cha sita. Mimi niseme kwa ufupi ili nafasi kubwa uweze kusema wewe Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba al-ilmu hayatul Islam, elimu ndiyo uhai wa Uislamu. Elimu ndiyo uhai wa Uislamu. Na tunaelezwa pia al-ilmu min al-mahdi ila al-lahdi, kwamba haina mwisho. Tokea mtu akiwa katika mbeleko amezaliwa mpaka anaingia mwanandani, muumini wa Kiislamu anatakiwa aitafute elimu, kwa maana Min albidaya ila nihayatihi, tokea pale anapopatikana mpaka anaondoka katika ulimwengu, Muislamu ni lazima asome. Na juhudi hizi ambazo zinafanywa na IDF katika nchi yetu ya Tanzania ni juhudi kubwa sana, juhudi kubwa za kusimamia mashule yetu ambayo bila shaka sote tunashuhudia kwamba shule zetu ambazo ziko chini ya IDF zinafanya vizuri sana. Mimi kama mlezi nakiri na kukubali juhudi ambazo walimu wetu wanazifanya na viongozi wetu wa shule hizi wanazifanya. Ni juhudi kubwa sana ambazo zinatupa faraja na matumaini kwa kuelewa kwamba bila ya elimu maisha ya Muislamu hayatakuwa sawa sawa. Man arada dunya fa alayhi bil ilmi wa man arada al akhirah fa alayhi bil ilmi wa man aradahuma ma'an fa alayhi bil ilmi. Anayetaka maisha mazuri, good life katika ulimwengu huu ni lazima asome, na anayetaka pia maisha mazuri kule akhera ni lazima asome, na anayetaka vyote viwili ad-dunya wal akhirah pia ni lazima asome. Kwa hiyo muumini wa Kiislamu kusoma kwake ni ibada, si jambo la khiari, ni jambo la lazima. Na Muislamu ambaye asiyetaka kusoma fahuwa athimun, atakuwa anapata dhambi wakati wote. Kusoma kwa Muislamu ni wajibu. Ilipokuja ile amri ya kuambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam iqra, soma, si kwamba aliambiwa Mtume tu sallallahu alaihi wasallam, tuliambiwa sote iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akramu alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Kwa hiyo utaona kwamba katika Uislamu kusoma ni jambo la wajib na ni jambo ambalo la aibu kuambiwa kwamba Muislamu hajasoma ama hapendi kusoma au hataki kusoma. Hayo ni matusi katika Uislamu, kwamba Waislamu hawataki kusoma. Nani kakwambia? Waislamu hawapendi kusoma, nani kakwambia? Wakati Uislamu wenyewe umeweka swala la kusoma ni wajib ala kulli muslimin, talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin, kwa kila Muislamu ni lazima asome. Kwa hiyo juhudi hizi ambazo zinafanywa na shule zetu ni juhudi kubwa sana, lakini niwakumbushe na niwatake wahitimu ambao leo tunamaliza kidato cha sita, na mimi leo nimewaunga mkono. Si mnaona hata kanzu yangu nilivyotokelea? Kuna mmoja alinitonya akamwambia, dadi, unajua tunavyovaa leo? Akaniambia tunatoka hivi, na mimi nikatoka hivi ili tufanane, sio? Nimefanana na wahitimu wangu kule, kanzu yetu alafu ina ufito mweusi, tunatoka pamoja na mlezi. Kwa hiyo ninawapongeza sana, lakini kitu kikubwa juu ya adab, nashukuru katika risala iliyosomwa hapa mlizungumzia nidhamu. Nidhamu, adab ni vitu muhimu sana. Elimu peke yake bila ya adabu haitoshi. Niwakumbushe Iblisi. Iblisi kilichomdhuru, kilichomfanya alaaniwe na Mwenyezi Mungu na afukuzwe peponi, sio qillatul ilmi, sio uchache wa elimu. Iblisi alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, tena abid, mujtahid, lakini kilichomponza akafukuzwa peponi ni qillatul adab, ni uchache wa adab. Asaid Muhammad Alwi Maliki anasema kilichomdhuru Iblis ni qillatul adab, ni uchache wa adabu mbele ya Mola wake, kwamba Mola wake alipomwambia ma mana'aka alla tasjud idh amartuk qala ana khairun minhu Khalaqtani min narin wa khalaqtahu. Alisema Iblis alipotakiwa amsujudie Adam, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa lam yakun min as-sajidin. Mwenyezi Mungu aliwaambia malaika msujudieni Adam. Na yeye Iblisi alikuwa kundi katika kundi lile la malaika kutokana na ibada zake na ilmu yake. Mwenyezi Mungu akamnyanyua makanan aliyan, akawa na nafasi kubwa mpaka akawa katika jamii ya malaika wale. Ilipokuja amri ile ikamchukua na yeye, lakini Iblisi alikataa kusujudu. Mwenyezi Mungu alipomuuliza kwa nini, akasema ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko huyo. Khalaqtani min tinin, khalaqtani min narin, mimi umeniumba kwa moto, wa khalaqtahu min udongo, mimi umeniumba kwa moto, yeye umemuumba kwa udongo, kwa hiyo mimi ni bora kuliko yeye. Iblisi hapa alifanya utovu wa adabu kwa Mola wake, kama vile Mwenyezi Mungu hajui kwamba yeye aliumbwa kwa moto na Adamu ameumbwa kwa mchanga. Ni suul adab, alikosa adabu. Alichotakiwa ni kutekeleza tu amri ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo akafeli. Kwa hiyo alikosa rehema za Mwenyezi Mungu na alifeli kwa sababu tu ya kukosa adabu. Kwa hiyo adabu ni kitu kikubwa sana, kwamba haitoshi elimu mlizo nazo lakini ukakosa adabu. Man la adaba lahu la sayra lah, wa man la sayra lah la usula lah. Asiyekuwa na adabu hana mwendo, hana pa kufika, hafiki mbali. Na ambaye hana mwendo manake hana mahala ambapo atapofika. Kwa hiyo adabu ni kitu kikubwa sana. Jifunzeni, endeleeni kuwa na adabu ambazo mmefundishwa kutoka shuleni, na tumeona katika risala yenu mmeomba radhi kwa wazazi wenu, jambo jema. Mmeomba radhi kwa walimu wenu, ni jambo jema. Hii inaonyesha kwamba shule hizi chini ya IDF zinafundisha adabu na maadili. Kwa hiyo nendeni mkaishi katika jambo hilo, na serikali inawategemea, inawategemea sana. Mkiwa raia wema ni viongozi wa baadaye. Mkiwa na maadili, bila shaka taifa letu litakuwa na maadili. Innamal umamu akhlaquhum ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Ahmad Shauqi alisema hivyo. Kwa hiyo taifa hili utambulisho wake ni maadili ambayo yatatokana na nyinyi ambao mmejifunza leo. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, nimefurahishwa na vijana hawa wa taekwondo. Taekwondo ambayo tumeishuhudia, na nilipenda kile kisa cha yule shekhe alfajiri na bakora yake anakwenda msikitini, kakutana na jamaa wakamkaba, lakini shekhe alikuwa yuko fresh. Simeona shekhe alipambana, na tunataka mashekhe wa namna ile. Almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allahi mina almu'min adh-dha'if. Mu'min mwenye nguvu ni bora na anapendwa zaidi na Mwenyezi Mungu kuliko mu'min mnyonge mnyonge. Muislamu hutakiwi uwe mnyonge mnyonge, na shekhe hutakiwi pia uwe mnyonge mnyonge, lazima uweze kupambana. Hata ile fimbo aliyokuwa nayo ilimsaidia, maana fimbo pia ni silaha. Fimbo, na sisi tumefundishwa katika Uislamu, hamlul asa alamatul mu'min wa sunnatul anbiya. Kubeba fimbo ni alama ya mu'min wa Kiislamu, lakini pia ni desturi ya manabii. Manabii walikuwa wanatembea na fimbo, lakini hizo fimbo zilikuwa ni kama silaha pia kujihami katika mambo mbalimbali. Hata Nabiullahi Musa, mnakumbuka, alikuwa na fimbo yake, asa Musa. Hata Alipoulizwa na Mwenyezi Mungu, wama tilka biyaminika ya Musa, ni kitu gani hicho kilicho mkononi mwako Musa? Alisema hiya asai atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra. Alisema hadha asai, hii ni fimbo yangu, atawakkau alaiha, naegemea sometime, wa ahushu biha ala ghanami, nasukumia nachungia mbuzi wangu, walia fiha maaribu ukhra, na pia nina matumizi mengine katika fimbo hii. Sasa yale matumizi kuna kujihami, mtu kaleta piga bakora. MaSheikh mnatakiwa mtembee na fimbo. Kama una fimbo unatembea silaha nyingine yoyote ambayo inaendana na wakati. Mimi namshangaa shehe mmoja anashangaa kwamba shehe kumiliki bastola. Yaani unashangaa shehe kumiliki bastola? Mbona watuletea ushamba mjini hapa? Mbona bastola ni vitu vya kawaida sana? Shehe kumiliki silaha ni vitu vya kawaida sana. Yaani unazungumza ushamba wakati tuko mjini. Kumiliki silaha ni kitu cha kawaida kabisa. MaSheikh mmiliki silaha. Wakati tulionao si wakati kusema kwamba shekhe ni mtu wa watu, bastola ya nini? Mbona maneno ya kipuuzi sana. Sayyiduna Umar alikuwa ni mtu wa watu, lakini si aliuawa alfajiri pale au hakuuawa? Sayyiduna Uthman si aliuawa? Kwa hiyo kuwa na silaha ni sehemu ya sunna katika Uislamu, na hasa katika wakati wetu huu ambao tulio nao. Sasa wewe shehe unaishi mjini alafu unashangaa mashehe kumiliki silaha. Sheikh Uthman Zuberi, miliki silaha, na kama una nitakusaidia. Asa sisi Waislamu hata katika desturi zetu tunaziacha tu. Ukiangalia katika hutuba zile za Ijumaa kuna ile sunna ya kubeba fimbo. Ile asili yake huko nyuma watu walikuwa wanabeba nini? Walikuwa wanabeba panga, pinde. Mtu anasoma, anasimama katika hutuba ya Ijumaa, alhamdulillah, ana upanga wake hapa. Ndio inatakiwa hata sasa hivi. Leo ukiweza panda na panga lako pale. Siku ya Ijumaa, alhamdulillah, unapiga hutuba. Ndio sunna, ha? Wengine wanapanda SMG mpaka sasa hivi. Wewe unashangaa shehe kumiliki silaha. Wewe shehe mbona hujitambui, tuko mjini brother. Au mwingine anashangaa kwamba kwa nini shehe analindwa. Shehe una mabodyguard. Ala, mbona mambo ya kishamba haya? Hatuoni kina Sudaisi kule wana ulinzi. Basi hata TV huna nyumbani. Kina Sudaisi al-Aimma Biladul Haramain wanalindwa, wanaletwa pale, wanarudishwa, wamezungukwa na watu, wanalindwa. Ndio Uislamu. Yaani Uislamu wa kuturudisha huko nyuma tutembee na mitabu tu min sabah ila almasa, haupo. Alafu Mungu kila mmoja akampa jambo lake, hamwezi kufanana. Hamwezi kufanana. Kwa mimi nimependa hili jambo. Shekhe yule alfajiri katoka na bakora yake, na hasa nyakati za alfajiri. Maana hata Sayyiduna Umar aliuawa wakati wa sala ya alfajiri. Sio kwamba mashekhe nyinyi hamna maadui, mnao. Watu hawajaamua tu kwamba mtu akikutaka Sheikh Uthman Zuberi, time nzuri ni pale unapotoka alfajiri. Ndio. Sheikh Soraga alimwagiwa tindikali Zanzibar. Ilikuwa ni wakati wa alfajiri. Alfajiri. Alafu unashangaa mashehe kumiliki silaha brother. Kwa mimi nimependa hii nimependa. Sheikh yule alitoka na bakora yake akapambana na jamaa, akatumia ile silaha yake. Kwa hiyo taekwondo ile ambayo vijana wameionyesha hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, naipenda sana. Inaonyesha shajaa, shajaatul mu'min. Lakini pia niwapongeze sana Niwapongeze sana walimu wa shule zetu ambao wamefanya vizuri sana, Ilala Islamic, Kunduchi Girls, Al-Haramain na Kinondoni. Shule ambazo kwa hakika zinatuwakilisha vizuri. Na namshukuru sana Sheikh Othman Zuberi, ameeleza vizuri kwamba katika mafanikio haya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA lina mkono wake kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Mufti ana mkono wake kwa kiasi kikubwa, na ndio maana tumeweza kufikia hapa tulipofikia. Kwa hiyo ni jambo zuri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuibariki IDF, aendelee kuwabariki watoto wetu ambao leo wanahitimu na wale ambao wanaendelea.
Haya, hatimaye
Tabasamu tabasamu
Tabasam.
Tabasamu.